Natokea Kivule. Namshukuru Mungu kwa jinsi nilivyopakata hapa. Ilikuwa ni ndio.
Ulivyopakata.
Nilikuwa ni kongamano la mwezi wa 7 ambalo niliinua kiwango cha imani nikiwepo nyumbani.
Ndio. Aha.
Namshukuru Mungu alinijalia mtoto niliokuwa namuomba ni mtoto wa kiume.
Aha.
Nimekaa na mume wangu katika miaka yote, lakini katika zao zangu 4 ambazo zilizopita zote zilikuwa ni watoto wa kike pamoja na mwenzangu pia na watoto wa kike. Kwa hiyo jumla ni 7, lakini namshukuru Mungu.
Wote wa kike. Ukaja kumwomba Mungu.
Namshukuru ndio, nikamshukuru Mungu kwa kiwango hichi. Mwezi ule ule.
Ilikuwaje kwani?
Mwezi ule ule nilipokea mwezi wa 7 ambalo ulikuwa ni mkutano wa mwezi wa 7 mwaka jana.
Mwezi gani? Mwaka jana. Wavuka na chako.
Yaani mwezi ule ule haukupita. Na mimi katika hali ya kubeba mimba mpaka nikamwone dokta ili aweze kunipa huduma niweze kubeba mimba. Lakini nikawa rahisi sana, mwezi ule ule sikupitiza. Mwezi wa 8 naangalia sioni kitu. Basi nikamshirikisha mwenzangu naye akuamini kwamba nitapata mtoto wa kiume.
Ndio.
Akasema nini tena hichi? Si tulikuwa tunapanga kwamba tukamwone dokta labda angalau hata tuambie nini tufanye. Nikamwambia ni Mungu nimemuomba, yawezekana ni mtoto wa kiume.
Aha.
Na baada ya hapo nikajifungua salama, namshukuru Mungu, lakini changamoto zikaanza tena.
Ukajifungua salama mtoto wa kiume.
Lakini baada ya wiki 2 changamoto zikajiinua. Mtoto akaanza upumuaji mbaya. Baada ya kuona upumuaji uko tofauti, nikaenda hospitali ya kwanza karibia iko nyumbani, wakaona mtoto dalili zake sio, wakasema hapana tuwezi. Akatuhamishia hospitali nyingine, tukaenda, wakamshindwa, wakampa huduma ya kwanza, wakasema kwanza umefikaje hapa?
Wakasema umefikaje?
Umefikaje hapa we mama? Mtoto yuko upumuaji wa 27 katika 100 na mtoto ameshabadilika rangi, amekuwa blue. Nikasema hii ni shetani anataka kuninyang'anya huyu mtoto. Sasa nifanyeje? Nikaanza kiwango cha imani, lakini nikaangalia kwenye pochi yangu kwa sababu ni haraka, nikasahau kitu kimoja, mafuta. Nikasema sasa nitayapata wapi? Lakini usiku huo wote tukahamishiwa Muhimbili. Kufika Muhimbili pale usiku ya kwanza ya pili, mtoto akazidiwa sana, akapelekwa kwenye oksijeni kubwa, yani chumba maalum cha wale watoto ambao wamezidiwa kabisa, yani hamna tena.
Aha.
Basi dokta alipokuja akamuona yule mtoto, huyu mtoto akasema kwamba huyu mtoto ni mashine tu inafanya kazi hapa, na vipimo vimeonyesha sawa ni mauchafu yako kwenye mapafu nini, lakini mbona upumuaji wake naona kama shida. Sasa tutamtoaje vipi hapa? Tukampeleka kwenye kipimo cha moyo, tunajiuliza hii mashine kubwa haiwezi kutoka hapa, tutamtoa vipi? Huyu mtoto ataweza akatufia njia. Yaani kwanza hii mashine inafanya kazi, mtoto hayupo. Nikawa nalia na Mungu, kasema nikatoka nje kwa haraka kwa sababu ile sauti ikawa kama ilisema sasa huyu mtoto utampoteza. Nikafika nje nikakutana na shemeji yangu, nikamwambia shemeji, fanya unavyoweza, kimbia unapoweza, naomba kwa sasa hivi, naomba mafuta, mafuta upako.
Mafuta ya upako.
Namshukuru shemeji na kuongozwa na Mungu aliyapata kwa sekunde chache sana, akaniletea.
Aha.
Tulivyoingia pale wakawa kama yani sasa wanashindwa wenyewe, wamtoe, wakimtoa anakufa.
Madaktari.
Wakimtoa anakufa. Basi tukamwambia tunaomba basi mweke hapa kitandani, yani kwenye mashine ambayo ile ni ndogo ya kumpeleka sehemu nyingine akapimwe moyo. Mpaka yale mafuta kwanza akashangaa, tukaomba tumpake mafuta. Nashukuru kwa kibali cha Mungu walikubali, tukaanza huduma kuanzia utosi hadi unyayo huko tukijitakasa na kumtakasa mtoto kwa kilio.
Ndio.
Alikuwa hawezi tena kulia, ni kila kitu kimefeli, yani hamna tena. Akaangusha kilio, wakaanza huyu mtoto akaangusha kilio ambacho cha uhai, cha uhai.
Nani? Akaanza kulia
Madaktari wakaanza kushangaa, wakatuongezea na muda kabisa wa kuomba, akasema mmemaliza?
wenyewe.
Mmemaliza? Tukasema ndio. Basi wakamchukua, wakashangaa amefika, wakamfanyia huduma akarudi, mtoto akaendelea na huduma pale. Lakini tatizo lilotokea, wakasema mbona tatizo ni kubwa sana hili la moyo ni tatizo ni kubwa. Nikapata taarifa tena nyingine, nikaambiwa huu moyo kwa jinsi huyu mtoto alipofika hata hii wiki 2 tu ni bahati, hizi wiki 2 ni bahati wewe.
Ni bahati.
Basi wakati wa kuaga yule daktari akasema wiki 2 zile ni bahati, lakini kwa sasa huyu mtoto muda na wakati wote mpokee tu huyu mtoto, hata miezi 6 hawawezi kusurvive.
Aha.
Nikasema Mungu akanipa kibali, nikasema Mungu, huyu mtoto atamponya dokta. Kama binadamu tumeshindwa, Mungu atamponya. Nashukuru, nimekuja kushukuru. Na kila wakati tunapoenda kutoa huduma kwa ajili ya huyu mtoto kumpa maziwa au kumnyonyesha, nilikuwa nachukua kile kichupa na mpaka utosi hadi unyayo.
Cha mafuta.
Kila siku, kila siku, kila masaa mawili tunaporuhusiwa kwenda kule kwenye chumba maalum ambacho cha waliozidiwa.
Cha mafuta upako.
Namshukuru Mungu akamnyanyua yule mtoto, wakanirudishia. Nilipofika nyumbani ikawa ni huduma mpaka sasa hivi ana miezi 6 iliyokataliwa kwamba hamna binadamu anaweza kumsaidia kwa sababu hata operesheni haiwezekani, ni tatizo kubwa. Lakini miezi 6 niko naye huyu mtoto, huyu hapa yuko sawa
Yuko sawa. Pigia Yesu makofi.
na matatizo yote, hata kama ni ya moyo, hata kama nini, hata kama ana tatizo la moyo, najua Mungu analimaliza.
Njoo. Eh?
Amenipa ni yeye.
Njoo. Nani mtenda miujiza? Yaani adui amezuia mtoto wa kiume akawa anapata wa kike tu.
The enemy stopped her to get a male child.
Alafu alipopata wa kiume bado anamshambulia.
And yet when she got the male child, is fighting the child.
Sasa tunamshambulia aliyemshambulia mtoto.
Now we attack the one who attacked the child.
Na hapo mpaka mafuta haya, yule aliyecheza na maisha ya mtoto huyo ameshambuliwa tayari.
As I anoint the child, this anointing, the one who attacked the child is attacked.
Mtoto atukuzwe Mungu aliyekuponya na aliyetenda muujiza ukazaliwa. Ishara za adui zimefutwa na ishara za giza zimefutwa. Ninakubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nuru yako ikang'ae na uwe mtoto wa baraka kwa kibali cha Mungu aliye hai. Pokea double favor kwa jina la Yesu aliye hai.